Niwapongeze kwa kiasi ambacho mmeshatenga kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye albino. Nilikuwa naangalia takwimu hapa Tarime vijijini, kwa maana Tarime DC, katika bajeti yao 2025 2026, amini 26 27 wametenga milioni 17 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kuwahudumia watu wenye ualbino, kwa sababu tunaamini ualbino sio dhambi wala sio adhabu. Wao ni wanadamu kama wanadamu wengine na wanahitaji mahitajio yao kama mtu mwingine anavyopata mahitajio. Lakini Tarime DC nimeona hapa mmetanga kwenye bajeti yenu milioni 400, milioni 4 kwa ajili ya kuhudumia watu wenye ualbino. Maanake wana shughuli mbalimbali, wana maadhimisho, wana mambo mbalimbali hawa watu, lakini pia na mahitajio. Lakini wapongeze Tarime DC pia mmefanya jitihada za kutafuta wadau mbalimbali kuwaletea mafuta, miwani, kwa sababu ndio mahitaji yao makubwa. Ni jambo jema na niombe tuendelee kusimamia kwenye idara zetu kama ambavyo tunaendelea nayo. Lakini niwaombe tuongeze bajeti ya kuhudumia hawa watu. Hawa watu wanazidi kuongezeka na tunao na mahitaji yao yanazidi kuongezeka. Lakini niombe wazazi, kwanza niwapongeze sana wazazi ambao mnawalea hawa ndugu zetu. Hebu mjipigie makofi kwanza wazazi.
Junto TV, sauti ya jamii.
Kazi ya kuwatunza hawa watoto inahitaji wito na moyo. Tunaona watoto wetu wamependeza vizuri, kwa kushirikiana na halmashauri zetu wamepatiwa vifaa hitajika, wamepatiwa miwani, wamepatiwa kofia. Lakini mara kadhaa nimeshiriki kwenye kuwagawia mafuta. Ni jambo jema sana, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kama balozi wenu kuhakikisha kwamba tunatafuta wadau mbalimbali kwa ajili ya kusaidia watu wenye ualbino. Lakini wapo wengine ambao ofisi ya mkuu wa wilaya imewasomesha, imewapeleka shule. Nafikiri mwenyekiti unafahamu, si ndio? Na ninyi waombe mnapopata zile fursa mzitumie vizuri. Na mwingine alienda shule afa akarudi. Sababu ya kurudi mnajua. Mwenyekiti tunafahamu? Lile jambo linakatisha tamaa pale serikali inapokuwa inajitoa, inampeleka mwanafunzi chuo kikuu alafu anarudi amalize. Hapana. Kuna wajibu wa serikali, kuna wajibu wa jamii, lakini kuna wajibu wa kwenu ninyi kama watu wenye albino. Unapofanya vile, maana yake umeziba fursa ya mtu mwingine kwa sababu ya uchache wa bajeti, umekwenda wewe. Kwa hiyo ni matumaini yangu ukienda kule ukafanye vizuri ili kuonyesha na kutia moyo wale ambao wanasaidia, isitokee tena mtu amekwenda alafu amerudi kwa sababu yoyote ile. Nimeeleka vizuri? Lakini waombe wazazi, kuwa na mtoto mwenye albino sio laana wala sio dhambi, ni baraka kwako. Kuna sehemu ambapo anawezekana, hebu tufanye kwa mfano akapata elimu yake. Sijajua kama mwenyekiti umesoma boarding. Huyu hapa ni mwenyekiti, amesoma Sabasaba shule ya msingi, na leo anafanya kazi kubwa. Juzi mlikuwa bungeni, si ndio? Amefanya kazi kubwa na tumeona namna anavyoiwakilisha Tarime, na leo analeta mashindano ya Olympic Tarime ya dunia. Hebu tumpigie makofi mwenyekiti. Anakuja kuwakutanisha watu wenye albino dunia nzima Tarime. Kwa nini? Kwa sababu alipewa mwanga wa shule. Usimkatie tamaa mtoto. Leo tumeona makatibu wakuu, mabalozi, watu wenye albino. Dr. Posi nafikiri mnamfahamu. Ni mtu mwenye albino. Amekuwa mhadhiri wa chuo kikuu UDOM. Na mimi binafsi alikuwa mwalimu wangu, alinifundisha. Dr. Posi ni mtu mwenye albino na anafanya kazi vizuri. Na watu wenye albino wanafanya vizuri sana. Najua inawezekana mkasema kwa nini nimekuwa mlezi wenu mzuri na nahakikisha mahitaji yenu yanakamilika hata kama watoto wengine, kwa sababu sisi tusianze kuwabagua. Ukimzuia asiende kwenye shule za kawaida, unataka mpaka apelekwe boarding, maana yake unamtenga na wengine ambao wanastahili kupata elimu. Tuwajengee hali ya wao kuchangamana na wenzao kama wengine, maana ni watu wa kawaida kama wengine, wana mahitaji kama wengine, na tunahitaji wapate mahitaji yao muhimu kama watu wengine. Lakini niombe jamii yote ambayo inazunguka watu wenye albino, kila mmoja ambaye Mwenyezi Mungu amemkarimia au amempa baraka Atoe kwa watu wenye uhitaji. Tunao wawekezaji, tunao watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kipato, watenge kiasi chao chochote kile kwa ajili ya kusaidia watu. Wana mahitaji makubwa. Mzazi peke yake inawezekana asiweze kufanikisha. Wanahitaji wa miwani, wanahitaji wa mafuta na mambo mengine, kofia. Sasa hayo yote natakiwa wawe jumuishi, wote tushirikiane kwa ajili ya kusaidia ili na wao wakue kama mwanadamu mwingine. Kwa hiyo jambo tutaendelea kushirikiana kwa pamoja, tutatafuta vifaa kwa ajili ya kuwasaidia kupata uoni ili waweze kuona na wao wanastahili kama mtu mwingine. Lakini wamekuwa na hatari ya kupata saratani kwenye maeneo labda ya jua kali na vitu kama hivyo, kulingana na ngozi zao. Tuendelee kuhamasishana upandaji wa miti kwenye maeneo yetu na kwenye taasisi zetu za kishule ambazo wenzetu wanasoma, ili kuweza kuwakinga na mwanga wa jua na mionzi ya jua. Lakini wakati huo tuendelee kushirikishana kwa ajili ya kupata mafuta. Na mwenyekiti, nafikiri unajua kama kuna sehemu tuwasiliane ili tuweze kusaidia tupate mafuta kwa ajili ya kuwanusuru hawa kupata saratani kulingana na mazingira ambayo tunaishi. Lakini tuna changamoto nyingine ya unyanyapaaji. Niombe sana jamii, niombe sana
Junto TV, sauti ya jamii.
swala kumnyanyapaa mtu mwenye changamoto ya ngozi ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu ametupa hawa kwa makusudi ili tuweze kuishi nao. Ndio maana nimewapongeza wazazi kwa kuendelea kukaa nao. Nimeona hapa mmewasindikiza mpaka kwenye siku yao, ni jambo jema sana. Niombe na wale wengine ambao wamekuwa na tabia kunyanyapaa watu wenye changamoto ya ngozi waache. Waache. Na kama kuna mmoja tunamfahamu anafanya hivyo, tuwasiliane kusudi serikali ichukue mkondo wake. Hao watu wanatakiwa tuwalinde sana. Na sisi tunasema tukiwapata kwetu ni baraka.
Wa maadhimisho haya, lakini pia na viongozi au wawakilishi kutoka halmashauri.
Na wewe unanyanyapaa, unaweza wewe kesho ukapata ndani ya familia yako. Je, utajisikiaje kama jirani ananyanyapaa huyo mtoto? Niombe, nitoe wito kwa jamii, tuache hiyo kitu, haina baraka. Lakini pia kuna ile imani potofu ikiambatana na ushirikina. Sasa hivi serikali imefanya kazi kubwa sana kuelimisha jamii kuondokana na hizo imani potofu mbalimbali ambazo wanazitumia wakiamini ndio njia pekee ya kupata utajiri na mambo mengine. Wamekuwa wakiwadhuru watu wenye ualbino. Kwa Tarime tusingependa tuone na tunapata hiyo changamoto. Na wazazi, mnapoona viashiria vyovyote, toeni taarifa kwenye vyombo vya polisi ambavyo viko jirani, toeni taarifa kwenye ofisi zetu, toeni taarifa kwa maafisa ustawi wa jamii ambao tunao.
Mimi naitwa Mariamu Mbarabuli, ni kutoka wilaya.
Lakini toeni taarifa kwa viongozi wote kwenye ngazi ya kata, vijiji mpaka vitongoji, ili tuweze kuchukua hatua za haraka na mapema kwa ajili ya kuwanusuru ndugu zetu hawa ambao wanakumbana na hii changamoto ya upotofu wa imani, lakini pia na ushirikina. Lakini tumeona kuna changamoto ya uhaba vifaa, vifaa kama miwani, mafuta. Hiyo nimeshasema tutaendelea kushirikiana tuhakikishe kwamba wanapata yale mahitaji yao yanaweza kutimia na waendelee kukua, waone wanakuwa kama mwanadamu mwingine kwenye maeneo yetu. Ndugu washiriki wote, binafsi nipongeze sana kwa siku hii ya leo.
Majukumu. Kwa majina naitwa Veronica Gabriel, ni mama mlezi wa maalbino.
Na licha ya kwamba tulikuwa na majukumu mengi, nikasema hapana, hawa ni watu muhimu sana kwetu na sisi tumekabidhiwa tuwalee, hatuwezi kuwaacha peke yao.
Karibuni sana.
Lakini lazima tutambue wilaya yetu ina watu wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti. Wapo wenye uoni hafifu kwa maana vipofu, lakini wapo ambao wana changamoto ya viungo, wapo wenye changamoto ya ngozi kama ndugu zetu albino. Wote tutawahudumia sawa. Na katika kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais ndio maana anatenga bajeti na anatuelekeza kila halmashauri itenge bajeti kwa ajili ya kuwahudumia, kwa sababu tunawajali na tunawathamini sana. Lakini naomba mambo haya tuweze kushirikiana wote kwa pamoja. Kuna wale ambao wanawaficha, hawataki wawe wanachangamana na wengine, hawataki pengine wapate huduma za kijamii ambazo serikali inaelekeza. Niombe wanajamii wote, sio lazima awe mtoto wako, hata akiwa jirani yako naona anamficha, hataki kumpeleka kupata elimu, hataki kumpeleka kwenda kupata huduma za afya, Hataki kumchanganya na watu wengine, toeni taarifa kama anamfungia ndani ili tuweze kuchukua hatua. Serikali inajenga shule zenye watu wenye mahitaji maalum kama uoni hafifu na ulemavu mwingine ili waweze kupata huduma. Na hii inazungumzia kwa watu wote wenye ulemavu tofauti tofauti ili tuweze kuwasaidia kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais anatuelekeza. Licha kwamba tuna bajeti finyu, lakini lazima tuendelee kuisimamia hiyo bajeti iliyopo na ufinyu wake iweze kutekeleza yale mahitaji ya ndugu zetu ambao wanahitaji. Na maafisa maendeleo ya jamii tuendelee kuzunguka kwenye halmashauri zetu kuwatambua watu ambao wana mahitaji maalum yote ili tuweze kuwapa huduma stahiki. Nataka niwaambie wazazi, tunazo fedha za 10% ambazo katika fedha za 10% 2% ni maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu, watu wenye makundi maalum, kwa maana mwenye ulemavu wa kuona, ngozi, viungo. Ile fedha ni ya kwao kuweza kuchukua kufanya shughuli za kiuchumi, na wakati mwingine mzazi unaweza kuchukua kwa niaba ya mtoto wako, elimadi tu imethibitika una mtu mwenye ulemavu kwenye familia yako. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu hapo unaweza ukachukua ile ukaendeleza kiuchumi kupitia mtoto. Ndio maana nasema wakati mwingine kuwa nao hawa ni baraka kwenye familia zenu. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa ile fedha, watu wa ustawi wa jamii, tukiendelea kutambua makundi haya, tukaangalia shughuli zao za kiuchumi, basi tuweze kuwaunganisha na ile fursa ya kupata fedha za mikopo, waweze kujikimu, kuweza kupata yale mahitaji yao muhimu kwa wakati mwafaka kabisa. Kwa hayo yote ni hatua ambazo Mheshimiwa Rais amezichukua na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuwajali na kuwathamini watu wote wenye ulemavu kwenye maeneo yetu. Na mimi niwapongeze wazazi, naona watoto wetu wamependeza sana. Mmoja namuona yuko na busara kabisa pale, safi, hana shida, amepumzika vizuri, piga gauni lake zuri, katulia. Kwa hiyo tuendelee kuwajali watoto hao na kuwapenda sana. Unapokuwa naye kwenye familia kwako ni baraka kubwa. Itumie baraka hiyo. Itumie baraka hiyo tuweze tukawasaidia. Na mimi niko tayari kama atapatikana maafisa ustawi wa jamii, mtu mwenye ulemavu wa aina yoyote pamoja na hao wenye ulemavu wa ngozi, tumuunganishe na maafisa maendeleo ya jamii waweze kupata mikopo hawa. Vitu vingine wafanye wenyewe kwa sababu wana uwezo wa kufanya na wamekuwa wakifanya vizuri sana wanapowezeshwa. Kwa hiyo wazazi, hiyo fursa ipo. Ipo. Na ukiona umekwama, njoo ofisini kwangu kwamba mimi nimeomba lakini nimekwama, nitamuita afisa maendeleo ya jamii ili aweze kuwezesha uendelee kumtunza mtoto vizuri, aweze kukua salama kama Mheshimiwa Rais anavyohitaji. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi binafsi niseme leo ni siku ya maadhimisho, tunaadhimisha wote kwa pamoja na ni dunia nzima, na sisi Tarime hatujabaki nyuma. Kwa hiyo nitashirikiana nyie kwenye siku ya leo kama ambavyo mmeipanga ratiba yenu. Najua mna upandaji wa miti, si ndio? Tutashiriki wote kupanda miti ili kuleta kivuli kwa ajili ya kuendelea kuwalinda hawa ndugu zetu. Maadhimisho oye! Maadhimisho safi.
Safi.
Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Junto TV, sauti ya jamii.